Hiyo changamoto ya umeme pia tutaifanyia kazi na tutaenda kufuatilia, lakini muamini viongozi wenu wanafuatilia kwa karibu sana. Wako viongozi wa chama wanashirikiana kwa karibu kabisa na mheshimiwa diwani na wenye viti wote wa mitaa sasa wako hapa. Kila mtu angepewa fursa ya kuzungumza angeeleza mtaani kwake umeme haujafika. Sasa basi ameshafika na tumeyapokea. Lakini haya ya barabara pia leo tumejionea wenyewe. Kwa hiyo kama alivyosema katibu, sisi sote tutalishughulikia kwa pamoja. Siku ya leo tumeleta simenti mifuko 100. Tunatamani watoto wetu wasome, sio tu wasome, waelimike, sio tu waelimike, wasome vizuri, wafaulu vizuri, waje kuwa viongozi wetu wazuri baadaye. Na kama ambavyo leo hapa amezungumza katibu, huwa nikiwa mazingira ya shule hupenda kuzungumza mambo haya. Sisi kama wazazi tunavyowapeleka watoto shule, tunawaamini wazazi hawa ambao wako shuleni, ambao ni walimu. Hakuna mzazi anapeleka mtoto wake shule akiwa na mategemeo kwamba mtoto wangu huyu hana akili, atafeli. Hayupo, kwa sababu kama angejua asingemleta shuleni. Anamleta shuleni akitaraji wewe uliyeko shuleni utafanya maarifa ili mtoto wake ajue kusoma, kuandika, kuhesabu na aelimike. Kwa hivyo pamoja na changamoto hizi, niwaombe sana walimu mjitahidi. Mmeshaonesha juhudi na mmesoma hapa kwamba hata mnawapa watoto masomo ya ziada, lakini tunatamani sisi kama wazazi watoto wetu wafaulu vizuri na wafaulu wote, ndicho tunachotamani. Sisi kama wazazi hakuna hata mmoja wetu anayefurahia mtoto akifeli. Hata walimu kama wazazi tunafahamu hamfurahii watoto kufeli, lakini tusaidieni kwa sababu ninyi ndio mliosomea kufundisha watoto. Sisi tutafanya kwa sehemu yetu. Na hata hivi tunavyojitokeza kwenye mazingira ya shule mkituambia kuna jambo, ni kuonesha kwamba sisi kama wazazi wa Itende tunawaamini ninyi katika kazi nzuri mnayoifanya, lakini tuko tayari kushirikiana na ninyi. Kwa hiyo mchango huu mimi nimeleta kama mmojawapo wa wazazi ili mazingira yenu ya kufanyia kazi yawe mazuri, lakini sasa matarajio yetu ni watoto kufaulu vizuri. Itende hoye!